Mbaya.
Niweke nini?
Mawe.
Niweke nini?
Mawe.
Niweke nini?
Mawe.
Bas, ni mbaya.
Wexi, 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 wexi.
Mbwekse, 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 mbwekse. Msisahau kuchukua kura.
Yeah.
I'm just casually sitting here with my very good friend and Gen Z boyfriend. Gen Z, how are you?
I'm good.
Waweke nini?
Mawe.
Bas, waweke mawe. Ni mbaya?
Mbaya.
Ni mbaya.
Ni mbaya. Kama mbaya ni mbaya.
Kama mbaya ni mbaya, si ndio? Waambie ngumi ni ngapi?
Kabisa. Eh?
Mbwekse, mbwekse, mbwekse.
Wexi, wexi, wexi.
Mimi jana nilishangaa.
Na sikuomba pesa ya kuweka.
Nilicheka yangu yote.
Hey.
Kama party leader anasimama, anaomba dinye, dinye, weke kidogo.
Eh? DJ ako Kakamega. DJ hayuko.
Watu wanamwambia DJ Sifuna alishanunua kitaa.
Sifuna power.
Leo hii nimeona Oburu akisema ati weka mawe, weka mawe. Huyu ni nani sasa?
Atakufa.
Sasa wewe na miaka yako ukiwekewa mawe utakufa.
Atakufa.
Ati weka mawe. Naona yeye pia sasa Oburu unatumiwa yeye ni youth leader.
Ah.
Oburu pia ameweka mgongo hivi.
Atiweka mawe.
Naona yeye pia anapigiwa ati weka mawe, weka mawe. Ati Oburu pia anasema chule chule. Sasa huyu mzee.
Fire.
Kwani huyu mzee akili yake inaruka?
Ni comedian.
Oburu, kama wewe ni comedian, anaenda kwa comedy.
Huyo ni comedian.
Kuja tu tukupee light.
Huwezi ongoza party leader kama wewe mwenyewe ni comedian number 1 kwa hii Kenya. Asante sana Mr. Speaker, kwa majina ni Kamau wa Kisumu. Mr. Speaker, mimi nikiongea hapa kwanza nasema mimi niko one term. Hii one term hii niko na one term ya kina Sifuna, one term ya Babu Owino, one term ya Orengo, one term ya Osotsi, na hapo ndipo penye Mungu yetu yako.
Hey! Power.
Huku kwingine ukiona, mimi nataka leo niombe William Samoei Ruto kitu moja. Tafadhali William Samoei Ruto, wewe kama rais wa Kenya, naona madawa za Mathare zimeisha. Ongeza dawa pale Mathare juu watu wengi wanafaa wapeleke hiyo Mathare. Sana sana hao wenye wako hii ODM ya kina Oburu hawa.
Oburu
Anza na party leader ya ODM.
Hey.
Hao waende huko Mathare.
Oburu kwanza.
Ukiona speech ya party leader, niliona akiwa Mombasa.
Hey.
Anaita njoo, njoo, kumbe anaita njoo na njoo pia jui. Unajua njoo, party leader mwenyewe anaita njoo.
Hey.
Bado anasema tu njoo. Anasema njoo, njoo, ndio watu wanaambia njoo, ati njoo, mheshimiwa unaitwa na Oburu.
Mbona jo.
Njoo, umeona njoo. Sasa huyo ni nani sasa? Oburu, watu wanatumia Oburu vibaya.
Hey.
Leo hii nimeona Oburu akisema ati weka mawe, weka mawe. Huyu ni nani sasa?
Oburu
Sasa wewe na miaka yako ukiwekewa mawe utakufa. Ati weka mawe. Naona yeye pia sasa Oburu unatumiwa yeye ni youth leader.
Ah.
Oburu pia ameweka mgongo hivi.
Atiweka mawe.
Naona yeye pia anapigiwa ati weka mawe, weka mawe. Ati Oburu pia anasema chule chule. Sasa huyo mzee.
Fire.
Kwani huyu mzee akili yake inaruka?
Ni comedian.
Oburu, kama wewe ni comedian, anaenda kwa comedy.
Huyo ni comedian.
Kuja tu tukupee light.
Huwezi ongoza party leader kama wewe mwenyewe ni comedian number 1 kwa hii Kenya.
Hey.
Kumbe Oburu alikuwa na talent ya watu walilalia talent yake.
Hey.
The best comedian in Kenya ni Oburu Odinga.
Oburu Odinga.
Hey.
The best comedian.
DJ.
Hata yeye mwenyewe jana alikuwa anaita DJ. DJ weka ngoma, kumbe DJ wa kina Babu Owino walienda nao kitambo.
DJ yako. Wako nini? Hey. Hey. Power.
Sifuna power. Babu power. One time power. Ruto one time. Ruto. Ruto one time. Ruto.
What?
Sasa mimi
Sisi ndio Sifuna.
Sisi ndio Sifuna hapa.
niliona sisi ndio Sifuna ndugu yetu.
Wewe.
Hii ndio Sifuna sasa.
Hii ndio Sifuna.
Hii ndio Sifuna.
Mimi jana nilishangaa.
Na sikuomba pesa ya kuweka.
Nilicheka yangu yote.
Hey.
Kama party leader anasimama, anaomba dinye, dinye, weke kidogo.
Eh? DJ ako Kakamega.
DJ hayuko.
DJ hayuko.
Watu wanamwambia DJ Sifuna alishanunua kitaa.
Sifuna power.
Sasa Mr. Speaker, mi hapa penye tuko hii ODM ya Oburu wenyewe.
Imeoza.
Mimi sioni dalili ya hiyo ODM.
Meisha. Meisha.
Na nafurahia na Oscar Sudi.
Imeoza.
Yeah.
Truthful man aliwaambia how comes mnataka tuwape viti na nyinyi wewe Oburu mwenyewe ODM yenu hamna watu.
Kabisa. ODM. Sifuna ameenda nao wote.
Unataka nini na una watu? You don't have numbers.
Yeah.
And you are asking for the post of deputy president.
Hata Uhuru amwambia Gladys.
Numbers to see.
Atoe wapi?
Uhuru amwambia Gladys.
Surely
Shame on you.
Tunataka Babu Owino.
utapewa deputy president aje? Gladys mwenyewe amechanganyikiwa sahihi.
Ana mzee.
Niliona Gladys anabembeleza Babu Owino na simu na ashiki simu yake na hizo tuko nayo.
Babu usishike.
Ah, sikatie babu, usishike.
Babu usishike simu ya Gladys Wanga.
Babu usishike.
Usishike hiyo simu.
Babu usishike.
Usishike babu.
Huyo anataka kupima akili.
Asikukatie.
Sasa hii Gladys Wanga amekaza Babu Owino na simu.
Hey.
Amekaza Sifuna na simu.
Weka blacklist.
Na hizo zote tunajua na tunaona na tusemi.
Weka blacklist.
Na mimi sijaambia mtu na Gladys Wanga anapigia babu.
Block. Block hiyo.
Ha? Mtu kama huyo anafaa mpe block juu ashaona ana future side ya Oburu Odinga.
Block.
Ndio hiyo.
Wanataka
Baba hii, baba hii.
Sasa ukiona party leader akipewa platform Kitu anaweza sema ni ng'ou.
Anangoja kifo.
Sasa hiyo ni nini? Ng'ou ni kutetea wananchi nini?
Huyo ni comedian.
Badala uongelee bei ya unga, wewe ukipewa microphone ng'ou. Badala uongelee uchumi ya maisha, wewe unasema weka power. Unataka power.
Power.
Power ya nini?
Power Sifuna ako nayo.
Aenda anunue Viagra.
Kama wewe mwenyewe ni party leader, sema zile vitu inaguza wananchi.
Eh.
Ongelea kitu inaguza wananchi. Ongelea maisha, ongelea madawa kwa hospitali, ongelea uchumi. Lakini sasa kama wewe ni party leader na ongelea ng'ou, ODM iko na ng'ou gani?
No, na power. Shame on you.
Wewe ni party leader na unasema nataka power. Wewe kumbe Oburu alikuwa na talent, watu walilalia talent yake.
Eh. Eh.
The best comedian in Kenya ni Oburu Odinga.
Oburu Odinga.
Eh.
The best comedian.
Ni Oburu. DJ.
Hata yeye mwenyewe jana alikuwa anaita DJ. DJ weka ngoma, kumbe DJ wakina Babu Owino walienda nao kitambo.
Kuna DJ hapa. Wako nini? Eh. Eh. Power.
Sifuna power. Babu power. One time power. Ruto one time. Ruto.
Sisi ndio Sifuna.
Ruto one time. Ruto.
One time.
Sasa mimi
Sisi ndio Sifuna.
Sisi ndio Sifuna hapa.
niliona sisi ndio Sifuna ndugu yetu.
Wewe.
Hii ndio Sifuna sasa.
Hii ndio Sifuna.
Hii ndio Sifuna.
Mimi jana nilishangaa.
Na si kuomba pesa ya kuweka.
Nilicheka yangu yote.
Hey.
Kama party leader anasimama, anaomba DJ, DJ niweke kidogo.
Eh? DJ ako Kakamega.
DJ hayuko.
DJ hayuko.
Watu wanamwambia DJ Sifuna alishanunua kitambo.
Sifuna power.
Sasa Mr. Speaker, mi hapa penye tuko hii ODM ya Oburu wenyewe. Mimi sioni dalili ya hiyo ODM.
Meisha. Meisha.
Na nafurahia na Oscar Sudi.
Imeoza.
Yeah.
Truthful man aliwaambia how comes mnataka tuwapee viti na nyinyi wewe Oburu mwenyewe ODM yenu hamna watu.
ODM. Sifuna ameenda nao.
Unataka nini na huna watu? You don't have numbers.
Yeah.
And you are asking for the post of deputy president. Numbers to see.
Atoe wapi?
Surely utapewa deputy president aje?
Shame on you.
Gladys mwenyewe amechanganyikiwa sahihi.
Ana mzee.
Niliona Gladys anabembeleza Babu Owino na simu na ashiki simu yake na hizo tuko nayo.
Babu usishike.
Ah, sikatie babu, usishike.
Babu usishike simu ya Gladys Wanga.
Babu usishike.
Usishike hiyo simu.
Babu usishike.
Huyo anataka kupima akili.
Asikukatie.
Sasa hii Gladys Wanga amekaza Babu Owino na simu.
Hey.
Amekaza Sifuna na simu. Na hizo zote tunajua na tunaona na tusemi. Na mimi sijaambia mtu na Gladys Wanga anapigia babu.
Block. Block hiyo.
Ha? Mtu kama huyo anafaa mpe block juu ashaona ana future side ya Oburu Odinga.
Wanataka
Sasa ukiona party leader, party leader akipewa platform, kile anaweza sema ni ng'ou.
Anangoja kifo.
Sasa hiyo ni nini? Ng'ou ni kutetea wananchi nini?
Huyo ni comedian.
Badala uongelee bei ya unga, wewe ukipewa microphone ng'ou. Badala uongelee uchumi ya maisha, wewe unasema weka power. Unataka power.
Power.
Power ya nini?
Power Sifuna ako nayo.
Aenda anunue Viagra.
Kama wewe mwenyewe ni party leader, sema zile vitu inaguza wananchi.
Yeah.
Ongelea kitu inaguza wananchi. Ongelea maisha, ongelea madawa kwa hospitali, ongelea uchumi. Lakini sasa kama wewe ni party leader na ongelea ng'ou, ODM iko na ng'ou gani?
No, na power. Shame on you.
Wewe ni party leader na unasema nataka power. Wewe ni party leader unasema weka mawe. Sasa Oburu wenyewe, wewe ukiweka mawe moja utakufa. Surely. Weka mawe na miaka yako.
Aweke hata roundabout, si haya kuna roundabout.
Bwana Oburu, kama wewe ni comedian, kama wewe ni comedian, enda home ufanye comedy. Kama wewe ni comedian, enda ile ni tapi.
Asiende Siaya.
Hey.
Tapie.
Enda uandike na kina Papi ufanye comedy huko.
Washikane na Jalasi wakienda.
Sika Oburu Jalas
Behind per day.
Comedian.
Eh.
comedians, enda kwa Oga Obinna shikana.
Kabisa.
Mwende Papi huko.
Hey!
Oga Obinna ita wawili.
That is Hey.
Hata Churchill show iko.
Eh.
Yu Oburu ako na talent na analalia talent yake.
Ama wakuja kwa show mo.
Na tunataka huyu mzee wetu asiende mbinguni kama hajaonyesha wananchi talent yake.
Hey.
Eh, ni ukweli.
The best comedian surely.
Uliona kina Kimbikimbi walikuwa huko TikTok.
So unaona leo hii nasema hivi. Kwanza umenikumbusha. Vijana wa Jacaranda tukue na akili.
Hey.
Platform kupata ni ngumu.
Eh.
Mtu kama Kimbikimbi amepata platform.
Ana kitu ya kuongea.
Anasema mimi ni Kimbikimbi, badala anasema nimechoka. Umechoka nini?
Shame on you Kimbikimbi.
Bwana, akili saa zingine shule ni mzuri sana. Kimbikimbi wewe ni rafiki yangu, lakini nimegundua akili yako hakuna akili uko nayo.
Akili maji.
Hauna akili.
Hakuna.
Ha?
Hakuna.
Kama ni umekunywa pombe mingi imeenda na akili yako, enda rehab. Kimbikimbi hata anafaa kupelekwa rehab. Platform kubwa watu wana platform yenye watu wanabembeleza tu wapewe.
Na huko hakuna dawa.
Kimbikimbi amepewa platform. Masiasa wako pale. Oburu Odinga ako pale.
Hakumeza dawa.
Mr. Power wenyewe ako pale, amekaa pale Oburu Odinga.
Na hiyo power yake.
Alafu Kimbikimbi pia ni kama Oburu. Oburu anasema ng'ou, Kimbikimbi anasema nimechoka.
Hao ni comedian.
Comedians wote walipatana kwa platform.
Oga Obinna itawa.
Kimbikimbi comedian na Jacaranda anapewa microphone hadi nimechoka, hawezi ongea.
Eh. Eh.
Oburu amepewa microphone party leader. Ng'ou.
Weka mawe. Weka mawe.
Weka mawe. Mara Oburu weka mawe.
Weka mawe.
Weka mawe.
Ah, sisi ndio. Sisi ndio. Sisi ndio. Na Babu Owino. Na Babu Owino. Asanteni sana.
Haya.
Oh yes, hello guys. Jamani, hii TikTok hii. Hii TikTok. Nimeona Oburu Odinga ameamua pia yeye kufanya ile challenge ya weka mawe. Lakini jamani, hii TikTok haijui miaka jameni. Yani, out of all the people, Oburu Odinga anafanya hiyo challenge ya weka mawe, alafu anasema mbwekse mbwekse, alafu hatupapo kwa comment section kuna jamaa ameandika ati Oburu has received over 50 missed call from heaven. Jameni, jameni wanyake. Hey. Ati weka mawe bwekse. Oburu jameni. Hey, tulia Oburu jameni. Uwanja ni mdogo. Bure kabisa.